Kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utaenda kuwakutanisha wenyeji klabu ya Mashujaa FC, timu hii ambayo inamilikiwa na JWTZ ambayo ipo makao makuu ni Kigoma, ambao wanaenda kucheza na klabu ya Simba. Na tunakumbuka klabu ya Simba inatoka mkoani Dar es Salaam ambako ndio makao makuu, japo ni klabu ya wanachama ambao karibia nchi nzima ina mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Sasa kuelekea mchezo huo kumekuwepo na maneno mengi sana, na tunajua kikosi leo kimeweza kuwasili mkoani Kigoma. Sasa walipofika airport, kuna baadhi ya mashabiki au mashabiki wa Simba walikuwa wanaimba wanasema wanataka wachezaji wao, na miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuvutiwa sana ni pamoja na Kibu. Ni mchezaji ambaye alionekana kupendwa na mashabiki wa mkoani Kigoma. Sasa pia vitu vingine ni kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaulizia uwepo wa Chama ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba, kwa sababu baadhi waliweza kuwauliza viongozi kwamba Chama yuko wapi, kwa sababu hawajamuona, japo wengine waliweza kuambiwa bado hajarudi mazoezini, na tunajua Chama kwa hivi sasa bado hajarudi mazoezini na klabu ya Simba kutokana na kusimamishwa na uongozi wa klabu hiyo kutokana na matatizo ya kinidhamu ambayo wao kama viongozi waliweza kupewa ripoti kutoka kwa kocha wao. Lakini kwa tetesi ambazo zipo, mchezaji huyu Clatous Chota Chama atarudishwa kundini hivi karibuni, maana timu ikitoka tu mkoani Kigoma, Chama naye anatarajiwa kurejea kwenye kikosi chao cha klabu ya Simba kwa ajili kuhakikisha timu hiyo anaipambania kuweza kutetea au kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ambao wameweza kuipoteza kwa miaka miwili iliyopita mfululizo, pamoja na kupoteza kombe la FA. Kwa hiyo Simba wanatarajia kumrejesha Chama kwenye kikosi ili kuweza kusaidia kupambania mataji ya klabu hiyo ambayo ni klabu kongwe kwa hapa Tanzania. Tukizungumza ikitoka Yanga inaingia Simba. Kwa hiyo mashabiki wa mkoani Kigoma walikuwa wanatamani sana kuweza kumuona mchezaji huyu Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji raia wa Zambia na alikuwepo kwenye timu ya taifa ya Zambia ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya AFCON nchini Ivory Coast, lakini baada ya kutolewa mchezaji naye akaweza kutolewa. Kwa mfuatiliaji wa Sport Arena, tunachokuomba sisi kama Sport Arena ni kusubscribe channel yetu, usisahau kulike pia na kucomment, na pia mfuatiliaji wetu usisahau kuweka notification on. Notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuweza kuwa wa kwanza kuweza kupata habari tu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha kwenye mtandao wetu wa YouTube. Sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha na zile breaking news zote ambazo zinaendelea kutokea. Sisi Sport Arena tupo tayari kuweza kukuhabarisha habari hizo ambazo ni muhimu kwako mfuatiliaji wetu kuweza kuzipata na kuhakikisha kwamba unakuwa nazo. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba mchezaji Clatous Chota Chama watu wa Kigoma walikuwa wanatamani sana kumuona, japo hawezi kumuona kutokana na mambo ambayo yapo ndani ya uongozi pamoja na mchezaji. Kwa hiyo mchezaji na viongozi ndio wanaojua kwamba ni lini Chama atarejea uwanjani kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba na kuja kuwafurahisha mashabiki wa klabu hiyo ambao tunajua wanaamini sana katika uwezo wa mchezaji huyu Clatous Chota Chama. Lakini kuna kipindi ilifikia baadhi ya mashabiki nao wakaanza kuchoka kukubaliana na Chama, wakasema aondoke, lakini kutokana na mapungufu ambayo yanaonekana ndani ya kikosi cha klabu ya Simba wanaona bora arudi tu ndani ya kumbi kuja kusaidiana na wenzake kuipambania klabu hiyo ambayo wao wanaikubali.